Karibu sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa simulizi yetu nzuri kabisa, Nilizikwa Kabla ya Kifo Changu. Tunaingia sehemu ya 5. Tulipoishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Monica alipigiwa simu na mtu ambaye alikuwa anaweka oda kwa siku inayofuata, yani siku ya Jumamosi, aweze kupata penzi la msichana huyo. Lakini baada tu ya kumaliza mazungumzo hayo na kuweka oda kwa mrembo huyo, alianza kujadili na vijana wake juu ya siku hiyo ambayo msichana huyo atakuja kwa ajili ya kazi maalumu aliyoitiwa, kwamba kuna ushenzi wanataka wamfanyie. Je, watafanikiwa kweli katika jaribio lao wanalotaka kulifanya au itakuwaje? Je, jaribio la Mr. Albert na vijana wake litafanikiwa au itakuwaje? Nikukaribishe sana katika sehemu hii ya 5 tuweze kujua ni kitu gani zaidi kitaendelea. Aliguna mwingine aliitwa Drison. Sisi pamoja na mbwa wetu, alisema Alex akiusogeza mvinyo mdomoni kupiga fundo. Wow, ni mnyama, lazima ajue kuwa sisi ni mafia, sio wapuuzi waliozoea kijinga. Walishalala na Monica zaidi ya mara tatu na kumpatia kiasi kikubwa cha fedha, lakini msimu huu walipanga ajenda ya tofauti dhidi yake, waweze kumfanyia udhalilishaji wa kumwingilia kinyume na maumbile wao pamoja na mbwa wao, jambo ambalo pamoja na umalaya wake wote hakuwahi kulipitia kabla. Good, umefika mbali, alisema Mr. Albert. Naweza kuongezea? Aliuliza Drison akitaka kuongezea kitu kati ya yale aliyosema Alex. Karibu. Mtandao wa ngono unatoa fedha ya kutosha kwa hizi siku za karibuni, na email ya mtu ambaye anasimama kama kiongozi huko California. Tunaweza kuwasiliana naye ili kipindi tunamfanyia hivyo huyo malaya tumrekodi na kutengeneza picha nzuri ya ngono. Upo uwezekano wa kuingiza hadi dola milioni 1.5 sawa na bilioni 3 au ujinga za Kitanzania. Grayson aliwaza mbali zaidi ya wenzake ili wasiishie kumdhalilisha tu, bali wamfanye kuwa biashara itakayoishi milele huko mtandaoni. Miaka nenda rudi, dunia iwe inaona namna alivyomtamu kitandani. Alicheka sana Mr. Albert. Wewe ni chizi mtu wangu, Dickson alileta matani. Sio chizi tu, ni genius pia, aliongezea Roberto. Monica ni malaya, sijawahi kuona. Anafanya mapenzi zaidi ya masaa 5 mpaka 6 ndio anakuja kutosheka. Ni malaya sana. Basi tukimpatia ulevi tunaweza kumwingilia mbele na nyuma tena kwa wakati mmoja. Namjua Roberto anapenda sana mavi. Niliwahi kulijua hilo nilipokuwa naye Thailand. Alimchukua demu mtamu sana, akampatia hela ya kutosha na kumcharanga bakora za kutosha. Wenye hoteli walilalamika kuhusu kinyesi kilichoachwa pale kitandani. Mpuuzi mno huyu jamaa, alisema Alex. Wakacheka wote watano. Hata hivyo, ana umbile la kunyumbulika litakalotamanisha sana mwingilie kinyume. Niliwahi kujaribu kumtia kidole nyuma wakati nafanya naye mapenzi. Aliniangalia kwa jicho la uchungu na kuniambia nisijaribu tena kufanya hivyo. Nakumbuka alinitisha eti nikijaribu tena atanipeleka kuzimu. Aliongea kwa furaha Roberto. Kuzimu? Kuzimu ya aina gani anazungumzia? Tutafanya hivyo kesho. Tutampiga paipu za kutosha mbele na nyuma. Tutampaka manukato mazuri na mafuta ya massage. Ateleze kila sehemu. Atafanana na nyoka mwenye utelezi mkali pale anapoyagusa majani iliyopigwa na mvua isiyoumiza. Sawa, tukimaliza tutachukua mbwa wetu na wao wapate utamu wa binadamu. Oh my gosh, siku inachelewa sana kufika, alisema Mr. Albert. Tutatega kamera kila sehemu za kuchukua matukio. Tutamfanyia ushenzi. Hakuna serikali itakayomtetea. Hakuna rafiki atakayemsimulia. Hawezi kusimulia, ataishi na maumivu yake milele, huku akitukumbuka daima kwa zawadi hiyo tuliyompatia kutokana na umalaya wake mwenyewe. Dickson aliongea maneno yaliyowafanya watamani kujua watatumia kamera za aina gani ambazo zitaweza kuchukua tendo vizuri, ikiwezekana wazitafute haraka iwezekanavyo. Walipanga vyema mpango wao ukakamilika. Walikuwa na furaha isiyokuwa na maelezo, wakitamani muda uende haraka wamtie mikononi huyu mwanamke.
Walidhamiria kumfanyia ushenzi ambao hajawahi kukutana nao, na ukweli angewalaani, angewachukia. Pia walikuwa nao mbwa watano wa ulinzi ambao walikuwa na mafunzo maalum ya kuweza kulala hadi na binadamu. Hivyo waliwaandaa ili watakapochoka wao basi waingie kazini kupiga mzigo. Monica hakuwa na hisia zozote mbaya siku zote alizostarehe nao. Aliwaamini kiasi cha kupitiliza, wala hakuwahi kuhisi kama ipo siku moja ataweza kufanyiwa jambo lolote lisilopendeza. Ipo siku nitakuwa sawa. Akiwa amejituliza kitandani baada ya kumaliza kuwasiliana na Mr. Albert, aliendelea kufikiria vitu kadhaa kichwani vilivyokuwa vinampatia changamoto. Mwisho wa mawazo yake alikubali ipo siku atakaa sawa, atatoka kwenye hizo changamoto alizonazo. Wananifikiria vibaya, wananiona mimi ni malaya, tena niliyekubuu. Wangejua shida nilionayo, wala wasingeweza kutenga hata dakika moja kunihisi vile wanavyonihisi. Naumia sana, natamani niende mbali na dunia, natamani muda wa ukomo wa hizi changamoto ufike, nitafute mwanaume mmoja mzuri ninaendana naye, nijenge naye familia. Nina imani nitazaa watoto wazuri sana, aliongea moyoni mwake Monica. Baada ya kuacha kufikiria vitu vingi, hata alipojaribu kupotezea kila kitu vilikuja automatically kichwani kwake. Alijikuta anatoa machozi yalikuwa tayari ameyafuta. Aligeuza ubavu akalala chali na kuyapiga macho yake juu. Oh my God, help me. Kumbukumbu mbaya zilizidi kujongea, akajisikia vibaya mno. Alilia taratibu na hatimaye akaanza kulia kwa kugugumia ni kiasi gani anaumia. Iliingia message kwenye simu yake akaisikia, ikawa sababu kidogo ya kutoka kwenye mawazo, na akachukua simu ili angalie message imetoka kwa nani. Nakupenda babe, ujumbe ulisomeka hivyo. Ulitoka kwa rafiki yake kipenzi Beatrice aliyekuwa anajiandaa kuingia kwenye kikao huko ofisini kwake. Ni ujumbe uliomfanya aachie tabasamu katikati ya kilio. I love you too Betty, alisema kwa sauti bila kujibu. Akarudisha simu pembeni. Hakukaa muda, alichukua tena akaingia sehemu ya kuhifadhia picha na kutafuta picha zote za Beatrice. Akawa anamwangalia bila kumchoka. You so beautiful honey. I love you too, alisema kwa hisia sana, akiwa anaendelea kutabasamu huku machozi yanakata taratibu. Ni wewe tu unayenifanya nipende dunia. Niliwahi kuhisi binadamu wote wanaoishi hapa duniani wana roho mbaya sana, ila nilipokupata wewe nikapuuza maneno yangu na kuona wapo ambao wana roho nzuri. Honey, I love you too. Alijikuta na faraja ya kipekee kila alipoikumbuka ile message iliyoingia kipindi anaendelea kulia. Ni kama Beatrice alijua rafiki yake yupo kwenye huzuni, akaamua kumtumia ujumbe huo wa udaku ambao ungemliwaza kwa namna moja au nyingine. Monica alipata mapumziko ya asubuhi baada ya kashikashi zote kuisha, huku kule maeneo ya posta ilipokuwepo kampuni ya Bi Gracia, wafanyakazi wote walishaingia katika chumba maalum cha mkutano kwa ajili ya kumsubiria bosi wao ambaye ndio alikuwa njiani. Beatrice alikuwa akitoa mwongozo wa mambo madogo madogo mpaka pale Bi Gracia alipofika, wakamkaribisha. Kikao alichokiitisha kilifunguliwa bila kupoteza muda, huku kila mmoja akiwa na hamu ya kujua kuna ajenda gani inatakiwa kujadiliwa hapo. Nina furaha kuona wafanyakazi wote wa hii kampuni mpo hapa. Ni kiasi gani mnajali, alisema kwa sauti ya ukarimu Bi Gracia. Hatuwezi kupuuza wito wako bosi. Hatuhitaji kukukosa kwa namna moja au nyingine, wakati tunazipa furaha familia zetu zilizopo vijijini na ndugu wote wanaotegemea kupitia hapa. Beatrice aliongea kuwakilisha wengine wote. Mungu awabariki sana, alitoa maneno ya baraka Bi Gracia akiwatakia mema wafanyakazi wake. Amin, akubariki na wewe pia mama, waliitikia wote, kisha wakamtakia baraka pia. Safari ya kampuni yetu bado ni ndefu sana kwenye soko la kimataifa, alisema Bi Gracia. Wafanyakazi wake wakatega vizuri masikio waweze kumsikiliza kwa umakini wa hali ya juu. Kikao hiki hakitakuwa cha muda mrefu kwa sababu hakitakuwa na ajenda yoyote pana inayohusiana na maendeleo, bali ni kuhusu mambo binafsi ambayo yanaendelea kwa upande wangu na kunifanya nihitaji kuchukua mapumziko ya muda. Alisema maneno ambayo yalimshtua kila mmoja.
Alifungua chupa ya maji akapiga fundo kadhaa kisha akaendelea kuongea. Namaanisha nitachukua mapumziko ya kiofisi na sasa kazi zote nitakuwa nazifanyia nyumbani kwangu. Yapo mambo ninayotakiwa kuyafanyia kazi haraka iwezekanavyo. Yatanifanya niwe busy kiasi kwamba sitaweza kuja ofisini kuungana na nyie, ila muda wote nitakuwa na mawasiliano ya karibu dhidi yenu. Katika hili nategemea zaidi talanta ya Beatrice iweze kusaidia kuziba pengo langu kwa muda, na majukumu ya ngazi ya juu yote yatakuwa chini yake. Najua hatoniangusha. Atafanya kazi kwa uweredi mkubwa na ataongoza vizuri, akisaidiwa na timu yake Mr. Ali na Daniel. Aliongea mengi Bi Gracia, akitoa msisitizo juu ya kuchukua likizo ya muda mrefu kidogo mpaka pale mambo yake atakapoyaweka sawa. Wengi walipata mshangao kwa sababu ilikuwa ni ghafla sana. Hakuna aliyekuwa amemwandaa kisaikolojia kumwambia jambo hilo kabla. Likizo? Alichanganyikiwa Beatrice. Hakuonekana kuwa na furaha hata kidogo, japo likizo yenyewe ilikuwa ni kumpandisha yeye cheo na kukalia kiti ambacho hakuwahi kufikiria kama atakuja kukikalia siku moja. Likizo yangu isiwape wasiwasi, ni ya kawaida kabisa, na mara zote nitakuwa nawasiliana na nyie kwa ajili ya kujua maendeleo ya kampuni. Hivyo asije kujiachia yeyote katika masuala ya kiofisi kwa kufikiria bosi hayupo. Hapana. Nia yetu inatakiwa iwe ni ile ile ya enzi na enzi, kuipeleka kampuni yetu katika soko la kimataifa na kuwa kampuni yenye hadhi ya nyota 5 huko duniani. Aliendelea kuongea Bi Gracia. Presha aliyokuwa nayo bado ya kujua ana miezi miwili kuishi ulimwenguni endapo hatapatikana mtoto wake wa kumpatia figo haikuwa ya kawaida. Tayari ilimpatia mawazo makubwa kiasi kwamba asingeweza kuendelea na majukumu ya kiofisi. Lazima angekuwa tahira. Kampuni yote aliichukua na kuiweka chini ya mikono ya Beatrice ambaye kiukweli alikuwa mchapakazi haswa. Alikuwa na kipaji kikubwa kilichomfanya aheshimike. Bi Gracia aliamini kiti chake kitakuwa salama chini ya huyo dada endapo atapata ushirikiano mzuri kutoka kwa wenzake. Hakuna aliyekuwa na pingamizi na Bi Gracia mpaka kufikia majira ya mchana. Kikao kilikuwa kimeisha. Beatrice akakabidhiwa baadhi ya dokumenti ambazo zingeweza kumsaidia. Mama alihitaji kuwa na mazungumzo machache na bosi wake baada ya wafanyakazi wote kutawanyika na kila mmoja kuendelea na shughuli zake, akiwa anajua sasa ofisi ipo chini ya nani. Naam mwanangu, alitikia Bi Gracia. Alijua lazima Beatrice angehitaji kuongea naye mazungumzo ya siri, hivyo hakushtushwa sana na kuitwa kwake kipindi hicho alichokuwa anajiandaa kuondoka. Kila kitu kimekamilika na kila mmoja amejua nafasi yake. Tangu awali ulikuwa na mpango mzuri wa kuisukuma kampuni kuelekea katika soko la kimataifa, na bila shaka kwa kiasi kikubwa juhudi zako zimeonekana. Umenifunza mengi. Umekuwa ukiniangalia kwa jicho la tofauti toka siku ya kwanza uliponiajiri, na sasa umeniamini kiasi cha kunikabidhi ofisi kwa muda. Asante kwa hilo. Ila mimi ni mwanao sasa. Nimekuwa sehemu ya familia yako. Unaweza kunifahamisha kwa uchache kwa nini umechukua hii likizo na itakuwa ni ya muda gani? Aliuliza Beatrice akitaka kujua. Usijali binti yangu, nilitegemea kukutana na maswali kadhaa kutoka kwako. Tayari pia nilijiandaa kukujibu. Likizo ni ya kawaida. Baada ya kupata uchovu wa muda mrefu, nahisi akili imechoka. Lakini pia ninalo tatizo dogo la kiafya ambalo madaktari wamenishauri nipumzike. Hapo kwenye tatizo la kiafya ndio kuna pointi kuu. Kuhusu mapumziko, inawezekana, ila umri wako bado unakuruhusu kukalia kiti cha ofisi na kufanya majukumu yako ya kila siku. Nitakumisi na nitakuwa nakuja kwako kila leo kama utojali. Pia kuna jingine naweza kukuuliza? Karibu. Tatizo la kiafya limekupa mawazo? Yeah, mpaka linakufanya uchukue likizo ya ghafla hivyo, ina maana sio dogo. Linanipa mawazo sana. Sisi wengine tumeumbwa kwa ajili ya kuwaza maisha yetu ya mbele. Najua nataka kusema nini. Endapo nitakufa, si ndio? Aliuliza Bi Gracia baada ya kuhisi Beatrice anataka kusema nini. Umiliki wa kampuni upo mikononi mwako. Hujawahi kutuambia kuhusu washirika wako, watoto labda ambao wanaweza kurithi kila kitu. Unafikiria mbali sana. Wewe ni sehemu ya mwanangu. Hata ikitokea nikifa leo, utakuwa sehemu ya umiliki wa hii kampuni. Nilishakuchagua Na mara kadhaa nilikwambia kuhusu hilo. Ipambanie kampuni kama yako. Ipo siku utapata mshangao utakapoziona document na nyaraka zote zinazohusu wamiliki wa hii kampuni. Niruhusu sasa niende kwangu. Kuna mambo hayapo sawa kichwani mwangu. Natakiwa kuyafanyia kazi haraka iwezekanavyo. Sawa, nitafanya kila kitu kwa ajili yako mama. Karibu. Bi Gracia alirudi nyumbani kwake kutuliza akili kwa kipindi hicho ambacho angekuwa na mawazo ya kutosha. Ilikuwa hivyo pia kwa mumewe ambaye naye alichukua likizo ya muda mrefu tu ili wapate utulivu wa kumtafuta Sandra. Beatrice alibakia ofisini akiendelea kuwa na mawazo ya kutosha. Kutokana na kupanda kwa cheo chake, hakuweza tena kukaa na wakina Mr. Ali ambao walisimama katika vitengo vya juu. Pia yeye alihama ofisi na sasa kile kiti alichokuwa akikalia Bi Gracia ndio ikabidi akikalie yeye. Mbona ameniacha na maswali mengi huyu mzee? Kuna nini nyuma ya pazia? Alijiuliza akiwa ananesanesa kwenye kiti. Kampuni ilikuwa kubwa tena sana, lakini hakuna hata siku moja Bi Gracia aliwahi kuambia kama kuna wahusika wengine ambao wanaweza kusimama kama warithi baada ya yeye kuondoka duniani. Hilo jambo mara kadhaa lilimpa wakati mgumu Beatrice kuweza kulifikiria, na vipo vikao alivyowahi kukaa naye chini wakiwa wao wawili Bi Gracia na kumuuliza maswali kadhaa yaliyohusiana na hilo swala, lakini majibu yake yalikuwa ni yale yale yaliyokaa kimtego mtego. Mali za watu zina siri kubwa sana hizi, unakuta ni za kishirikina au kuna mifarakano mikubwa katika familia. Chapa kazi Beatrice, huenda kinachosemwa kikatimia kweli siku moja. Aliwaza mbali sana. Ulifika muda wa chakula cha mchana, akatoka ofisini kuelekea mgahawani. Mawazo yaliendelea kukisukuma kichwa chake. Alitafuta sababu kubwa ya Bi Grace ya kuchukua likizo bila kuipata. Kuna kitu nyuma ya pazia, na kama anaumwa basi ugonjwa ushamfikia sehemu mbaya, ndio maana ameshauriwa achukue likizo apate mapumziko. Aliongea peke yake. Alikutana na wenzake alioshirikiana nao vyema ofisini, Mr. Ali na Daniel, ambao walitumia muda huo kumpa pongezi kubwa sana. Sasa unaheshimika kama bosi, lakini yale mambo yetu bado yapo pale pale, alisema Mr. Ali akimdokeza kuhusu mambo yao waliozoea, kuongozana kula bata mjini na kadhalika. Hakuna kinachoweza kubadilika. Beatrice aliwataka waondoe hofu. Kupanda kwake nafasi ya juu kikazi hakuwezi kumfanya awabadilikie. Bila kusahau kesho ndio weekend, tutakutana na rafiki yako, ni sahihi? Aliuliza Daniel. Mr. Ali akamkonyeza Beatrice. Nahisi ana ratiba ya kusafiri, sijui kama tutamuwahi, alisema Beatrice. Hamna shida, tumwache safiri, alidakia Mr. Ali. Alishatokea kumpenda Monica, hakutaka Daniel akutanishwe naye. Beatrice alijua hilo, akaona ampoteze maboya ya juu kwa juu Daniel. Basi tuonane naye leo, aliomba Daniel. Sifa za huyo mwanamke zilimchanganya tangu azisikie. Alikuwa na hamu kubwa sana kumuona. Mwanangu, si una mademu kibao wewe, viseme vingine vikupite bro, utauponza, Beatrice alisema akimkata jicho la roho mbaya rafiki yake Daniel. Ya, mwambie ukweli, atauponza mjinga huyo, Mr. Ali alikazia. Kwa hiyo mmeamua kunichangia au vipi? Umalaya upunguze, alisema Beatrice. Ni wangu na wahusu nini? Basi utaufanya kwa Monica wangu. Unamwonea wivu, utamkaza wewe? Shingapi? Si bure tu, cha kumkazia unacho. Basi tu hujakaza, ila hata wewe ukitaka na kukaza. Mama mbona fresh tu, unanichukulia baridi eh? Madam Boss, Daniel alimwita Beatrice kimatani. Acha hizo, utauponza mwanangu. Kuna ukimwi, kuna homa ya ini, kuna maradhi kibao. Lakini mimi sijataka kumuona kwa nia mbaya, nimetaka kumuona niangalie maumbaji ya Mungu. Lini simba akaona nyama akataka impite? Ni mwanangu mwenyewe, wewe nakujua vilivyo. Sketi zote zinazokupitia karibu lazima upite nazo, labda zile ambazo huzielewi. Tatizo ni tamu kinyama. Tumalize kula turudi ofisini, kuna kazi kibao tunatakiwa kuzimaliza Leo ili Jumatatu tusichanganyikiwe. Beatrice aliwataka wamalize kula warudi ofisini. Hakukuwa mbali. Aliweza kutumia muda huo pia kumpigia simu rafiki yake mkubwa Monica. Alikutana na bahati mbaya ya simu yake kutopokelewa. Akampigia Aisha, msichana wa kazi wa Monica, ili amuulizie. Dabiti aliitwa baada ya simu kupokelewa. Mambo poa, vipi hali? Thanks to God. Umempigia hajapokea? Aliuliza Aisha. Aliweza kujua kwa haraka kwa nini Beatrice amempigia. Amelala? Beatrice naye aliuliza. Tangu majira ya asubuhi mpaka sasa hajaamka. Okay, mwache apumzike. Hakikisha unamwandalia chakula kizuri. Ananiamini kwa hilo. Sawa, nikutakia mchana mwema Aisha. Karibu dada. Beatrice alirudi ofisini akaendelea na majukumu ya kazi. Bi Grace alifika nyumbani kwake akaungana na mumewe, wote wakiwa tayari wamechukua likizo isiyojulikana muda wake. Hakuna aliyekuwa na furaha kati yao wakati wanajua baada ya miezi miwili wanapoteza maisha. Siku 60 za kuishi duniani, wakati hata huo utajiri waliupata ukubwani. Siku 60 pekee ni miezi miwili. Miwili, mke wangu. Hatutakiwi kufanya uzembe, Sandra apatikane haraka iwezekanavyo, aliongea Mr. Joseph akiwa hayupo sawa kiakili. Alishachanganyikiwa. Sio 60, ni 59 sasa, aliongea Bi Gracia. Nani anataka kufa? Nani? Lazima uandaliwe mpango wa kupatikana kwa Sandra kabla ya siku hizi kufika tamati. Tunafanyaje? Mimi akili yangu tayari imeganda na sijui nini naweza kufanya kwa sasa. Wapo vijana wa kazi watakaomtafuta Sandra ndani na nje ya hili jiji. Popote atakapokuwa atapatikana. Uchawi wowote ule utatumika ili apatikane akiwa hai. Muda mrefu lakini umepita tangu litokee lile tukio, mume wangu, zaidi ya miaka 15 sasa, alisema Bi Gracia akikumbushia muda uliopita tangu kutokea kwa tukio la Sandra kuondoka nyumbani. Nasemaje? Hata kama itakuwa miaka 20 atapatikana tu, alisema kwa hasira Mr. Joseph. Akachukua simu yake na kuiweka sikioni akiwa tayari anampigia mtu. Baada ya sekunde kadhaa ilipokelewa. Mr. Joseph aliitwa. Kanjanja. Naam boss, haraka sana, bila kupepesa macho. Niambie upo wapi? Aliongea kwa hasira. Nipo kambini bosi. Kikosi chote cha wazee wa kazi kipo hapo? Tupo baadhi. Wasiliana na hao wazee wa Ngwasuma wenzako wote wawepo. Nakuja muda si mrefu. Nakuja kumwaga hela. Sawa bosi. Alimwangalia mkewe akamtaka aingie chumbani akamchukulia picha za Sandra. Kanichukulia picha za Sandra. Niwafuate hawa wazee wa Ngwasuma. Kama yupo hai huyu mtoto na kwa pia mke wangu, haki ya Mungu anapatikana ndani ya muda mfupi sana. Sawa mme wangu. Bi Grace alinyanyuka akaenda chumbani na kuchukua albamu iliyokuwa na picha nyingi sana za kumbukumbu. Alirudi nazo sebuleni akaifungua, wakaangalia picha moja baada ya nyingine. Picha nyingi zilipigwa X ya wino, kumaanisha hao watu washafariki. Walizifikia za Sandra wakazichomoa katika album. Zilikuwa tatu. Moja alikuwa na ndugu yake wa kiume, walifanana sana. Alikuwa ni binti mzuri mno, mwenye rangi nyeupe, mwembamba wa umbile na mrefu wa kimo. Sandra. Mr. Joseph alizishika picha akamwangalia mwanawe akiwa anatafuna meno. Aliamini bado yupo hai. Aliingia katika kumbukumbu ya tukio zito lililotokea kwenye maisha yake huko nyuma, lililopelekea wasiishi na watoto wao wote wawili ambao waliwazaa. Ulikuwa ni usiku wa manane. Yeye na mkewe walikuwa wamevalia mavazi meupe. Walikaa katikati ya sebule wakiwa na kibuyu kinachofuka moshi. Walikuwa wakiongea maneno mengi sana ambayo Sandra alisikia bila ya wao kujua kama yupo macho. Walipomaliza, walienda kwenye chumba cha mtoto wao wa kiume, wakakuta amelala. Mr. Joseph alipanda juu ya kitanda akiwa ameshikilia kibuyu. Alikivuta juu kana kwamba anataka kukivunja, ili akibamize kwenye mwili wa mtoto wake. Alimwangalia mkewe ambaye alimpa ishara ya kwamba afanye haraka, asisite bila kupoteza muda. Mr. Joseph alikibamiza kibuyu kwenye paji la uso la kijana wao na hapo hapo akawa amepoteza maisha. Walichukua maiti yake wakaipeleka katika chumba kingine. Sandra akiwa anaona, aliogopa sana, hakuweza kuvumilia. Alichukua baadhi ya vitu vyake aweze kuondoka. Kwa bahati mbaya, kipindi anatoka alikutana na wazee wake wakiwa tayari wapo sebuleni. Akakutana macho kwa macho na Mr. Joseph. Alimwangalia kwa jicho la ghadhabu, akamtandika kofi moja kubwa sana na kumtaka arudi chumbani kwake kulala. Sandra, alimaliza kukumbuka Mr. Joseph. Akalitetea jina la Sandra, kijasho chembamba kikiwa kinamtoka. Alizichukua picha akazihifadhi vizuri. Alitoka ndani akaenda parking na kuingia moja kwa moja kwenye gari akiwa tayari kwa ajili ya safari kwenda kukutana na wakina Mr. Kanjanja. Bi Grace alibakia sebuleni, tumbo la uzazi likimuuma baada ya kuwa anaangalia picha za watoto wake. Alizaa wawili tu kama mboni za macho, wa kike na wa kiume. Kwa mujibu wa kumbukumbu ya Mr. Joseph, mtoto wa kiume alifariki baada ya kupigwa na kibuyu kwenye paji la uso, lakini wa kike bado yupo hai, japo aliondoka na hawajui yupo wapi. Felix, kijana wangu. Aliangalia picha mpaka machozi yakaanza kumtoka Bi Grace. Alimuita mtoto wake wa kiume aliitwa Felix, akazidi kulia. Nisamehe sana mama yako, nisamehe baba. Najua upo unaendelea na majukumu ambayo hukutakiwa kuyafanya katika maisha yako. Hukupaswa kuwa huko ulipo. Hukupaswa kuishi hayo maisha unayoishi sasa. Lakini mimi na baba yako hatukuwa na namna. Tulitakiwa kukufanyia kile tulichokufanyia ili tuwe hapa tulipo. Nisamehe kijana wangu. Nakupenda mama yako. Aliongea maneno makali akiendelea kulia. Uchungu wa uzazi ulimkamata sehemu mbaya. Huenda safari yao ya maisha yeye na mumewe ilikuwa na changamoto kubwa kiasi cha kulazimika kumuua mtoto wao wa kiume au kumtoa msukule. Ndio maana katika maneno yake Bi Grace anakili kazi anazoendelea kuzifanya Felix huku alipo hakupaswa kabisa kuzifanya, na wala hayo maisha anayoishi hakupaswa kuyaishi. Aliwaambia mabinti wake wa kazi wamtengenezee kahawa aweze kushusha presha aliyohisi kuwa nayo. Simu yake ya mkononi ilianza kuita, akaangalia ni nani anapiga. Jina lilisoma Beatrice. Akapokea haraka na kuweka simu sikioni. Mama, aliitwa. Mwanangu, unaendeleaje? Nashukuru Mungu naendelea vizuri. Pia nimefika salama nyumbani. Sawa, nilitaka kujulia hali. Pili, kuna dokumenti zimeingia jioni hii ambazo natakiwa kutumia mhuri wako kabla ya kuziprint na kuzifanyia maandalizi ya kuzipeleka makao makuu Jumatatu. Sasa sijui nikutumie kwenye email yako. Nimetafuta mhuri wenye saini yako, siuoni hapa ofisini. Kwa nini una wasiwasi? Aliuliza Bi Grace. Una maana gani mama? Chochote kinachohusu mambo ya ofisi kipo chini yako binti yangu. Unatakiwa kusimama kama kiongozi wa kampuni. Fanya kila kitu kwa kujiamini bila kuhitaji taarifa zangu kwa sasa, alisema Bi Grace. Ndiyo, najua hilo mama, ila hapa nazungumzia mhuri wenye saini yako. Oh, akili yangu haifanyi kazi vizuri. Ni dokumenti ambazo zimetumwa kwa njia ya platform? Ndiyo mama. Fungua drawer ya kushoto kwenye hiyo meza, utakuta laptop ndogo, iwashe. Utaona kila kitu cha ziada unachokitaka. Password ni Gracia Joseph. Sawa. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa simulizi yetu nzuri sana, Nilizikwa Kabla ya Kifo Changu, tunaweka nukta hapa katika sehemu yetu hii ya 5. Je, ni kitu gani kitaendelea? Huyo Sandra anayetafutwa atakuwa wapi? Monica ni nani?
Wakina Mr. Albert wataweza kumfanyia jambo baya waliodhamiria? Hayo yote ni maswali ya kujiuliza. Nikukaribishe sana katika sehemu ya 6 tuweze kupata majibu ya maswali yetu. Nikukumbushe pia usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu kwa wakati husika.